Welcome and welcome back to my channel. Ni Madam T hapa. Kama wewe ni mgeni, karibu sana kwenye familia ya Madam T. Kama umerudi tena, thank you for coming back. Karibuni kwenye episode ya leo, na episode ya leo ni mpya na tutakuwa tunaifanya mara kwa mara. Inaitwa Happy Hour. Ni episode ambayo nimekusudia mimi pamoja na timu yangu kuwa tunawapa furaha watu kwa kidogo tulicho nacho, tunashare nao kuwafanya watabasamu. Linakuwa ni saa ambalo tunaweka furaha kwenye maisha ya mtu, hata kama ni kitu kidogo, ila tunahakikisha amefurahi kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo ni kipindi ambacho ni kipya kwenye chaneli yangu, nafurahi kukitambulisha na tutakuwa nacho pale tutakapokuwa tunajaliwa kupata kitu ili kuwapa watu furaha. Join na mimi kwenye episode ya leo. Ni episode ambayo itaendelea, ni Happy Hour, yani saa la furaha, kuwapa furaha watu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na wagonjwa, watu hata kama sio mgonjwa, mtu yeyote ambaye itamwangukia. Wengine tutakuwa tunawatoa kwenu, mna suggest nani ilimwangukie saa la furaha, tutakuwa tunatoa kwenu. Kwa hiyo karibuni sana kwenye channel yangu, ungana na mimi kwenye Happy Hour ya leo. Tunaenda kumpa mtu furaha tutakapojaliwa, kile kidogo tulichonacho tunashare naye. Kwa hiyo kama hauja subscribe, please subscribe to my channel, share, like and comment for more content.
Na happy hour ya leo ilikuwa imemwangukia rafiki yetu anaitwa Priska. Mama yake alikuwa anaumwa, lakini tunashukuru Mungu anaendelea vizuri, na tuliamua kumsurprise kwa kitu kidogo ambacho tulijaliwa. Mimi pamoja na timu yangu. Timu yangu ina watu wawili ambapo ni mimi pamoja na Samuel. Na Samuel ndo huyu unayemuona, mara nyingi huwa anakuwa nyuma ya kamera. So tulienda na mziki, tukamwimbia mama, tukacheza. Poleni, hakukuwa na mwanga wa kutosha, lakini tutahakikisha next and next and next tunaendelea kuimprove kadri siku zinavyoendelea. Hakukuwa na mwanga wa kutosha, lakini tunamshukuru Mungu tulifanikisha zoezi hili. Zoezi lilienda vizuri, mama alifurahi, na lengo letu sisi ni kuweka furaha nyusoni mwa watu, ndio maana tukaita happy hour, yani saa la furaha. Tukacheza, tukaimba, na baada ya hapo tukapata nafasi ya kuomba kwa ajili ya mama. Tulivyomaliza hapo tukamkabidhi vile vitu ambavyo tumejaliwa na ikawa hivyo. So kama hauja subscribe kwenye channel yangu, please subscribe, share, like and comment, kwa sababu kadri familia inavyoongezeka, familia ya Madam T inazidi kunitia moyo, kunitia nguvu ya kuendelea kufanya kazi nzuri hapa na pale kwenye jamii. Tumeletwa duniani kwa lengo tofauti tofauti, na naamini kila mtu akitimiza lengo yake dunia itakuwa ni sehemu nzuri sana. Be kind, huwezi kujua kipi kitatokea, huwezi kujua mtu anapitia nini. Sasa kama hauwezi kumpa furaha mtu, hakikisha haumpi maumivu. Lakini mimi pamoja na timu yangu tumeamua kuwapa furaha watu kwa kile ambacho tumejaliwa. Thank you so much kwa sponsor wetu, japo hapendi kutajwa, tunakushukuru sana, tunathamini mchango wako. Mungu aendelee kukubariki, kukufanikisha ili uendelee na moyo huu huo. Umefanyika baraka kwetu, na tunaamini wewe kufanyika baraka kwetu umefanyika pia baraka kwa wengine. Kama mama leo amefurahi uwepo wetu, ameenjoy, amefurahia. Na hivyo asante sana, Mungu akubariki kokote kule uliko, ubarikiwe, ubarikiwe sana.
Ona,
Asanteni,
tukuimbie, tunakupenda.
Asanteni.
Tunamwomba Mungu uzidi kupona, uendelee vizuri.
Amina, Amina.
Tuna kitu kidogo hapa tumekuletea. Tatumia siku mbili tatu kidogo tulichojaliwa na Mungu.
Amina, amina. Mungu abariki.
Amina mama. Mama na hili na hii utakunywa soda.
Amina. Nashukuru sana watoto wangu.
Muombe Mungu sasa.
Amina.
Kuponye mama yetu.
Jamani, asanteni. Mungu awabariki.
Baki salama.
Asante, karibuni. Asante, nimefurahi kwa surprise yenu.
Asante.
Sikutegemea.
Asanteni kwa kutazama kipindi chetu. Kipindi cha leo kilikuwa ni happy hour. Thank you so much. Tulikuwa tumekuja kwa mamake na rafiki yetu. Mamake anajisikia vibaya kidogo, anaumwa, lakini tumemwomba Mungu, tunaamini ataendelea vizuri. Na huyu ni rafiki yetu, tumekuja kwake, tumeanzia kwake. Kama una lolote la kusema, karibu.
Ninashukuru sana, nimefurahi. Kwanza sikutegemea. Yaani sikutegemea kabisa, najisikia amani na Mungu awabariki.
Hilo ndo tabasamu ambalo tunalitaka kwa kila mtu, ndo maana tukaita kipindi chetu Happy Hour. Kama huja subscribe kwenye channel yangu, please subscribe, share, like and comment, kwa sababu lengo letu ni kuwapa watu furaha, na mnapoendelea kutusapoti ndipo tunapoendelea kuwapa watu wengine furaha. Can you see the smile, eh? Tunaona eh? Ndo lengo letu. Bye.